Mamia ya wananchi wameshiriki mazishi ya kijana Gwamaka Mohammed Mgwasi mwenye umri wa miaka 21 anadaiwa kuuawa na kaka yake Yohana Mohammed Mgwasi na kisha kutokomea kusikojulikana, ambayo imefanyika katika makaburi ya Iyela jijini Mbeya. Akizungumza mbele ya waombolezaji, mchungaji wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi Ushirika wa Yerusalem Petro Fredy Njabili, pamoja na mambo mengine, ameongoza maombi ili aliyefanya tukio la mauaji ajisalimishe mwenyewe. Awali baadhi ya wakazi na viongozi mbalimbali wa mtaa wa Airport kata ya Iyela jijini Mbeya yalikotokea mauaji hayo walipata wasaa wa kuzungumza na wanahabari na kueleza kuhusu tukio hilo. Mimi ni Anthony Komba na hii ni Kusaga TV na hii ni taarifa kutoka mkoani Mbeya.
Na kwa sababu mpendwa wetu sisi tulimpenda, Mungu ameruhusu alale kwenye nyumba hiyo iliyokwenda kuandaliwa. Na mimi niwaombe tuliokuwepo kwenye msiba huu tusimame. Sasa kwa nini nimesema tusimame? Hao waliomshambulia au waliyemshambulia ni binadamu na anaishi duniani. Naamini hayupo anayeweza kusubutu kufurahia tukio la namna kama hii kwa namna yoyote, kwa njia yoyote. Nitatamani tutaomba huyu mtu mahala popote alipokuwepo, Mungu akamweke peupe. Haijalishi yuko eneo la aina gani na maficho yake ameyapanga kwa namna gani, lakini Mungu akamlete. Na atakapomleta akasarende mwenyewe kwamba mimi ndiye niliyetenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua sauti yako ni ya muhimu. Utakapotamka neno, lile neno utakalotamka kwa ajili ya mpendwa huyo aliyekwenda kutenda, liko jambo analoenda kukutana nalo. Niombe usinyamaze kwa namna yoyote, usinyamaze. Uwe unamfahamu, humfahamu, lakini tamka neno. Uko kwenye hekalu la Mungu, uko kwenye madhabahu. Hii madhabahu inawapa watu majibu. Hata hili likatokee, Bwana kalete majibu yale yanayotoka kwake, ili huyu aliyekwenda kutenda akawe peupe na akaseme, hakika nilichokitenda sio salama kwa taifa, sio salama kwa jamii, sio salama kwenye ukoo. Uliyekuwepo usinyamaze. Uliyekuwepo usinyamaze. Ngoja nikushirikishe tu. Kunyamaza kwako, hujui watoto wako, hujui wajukuu zako, hujui ndugu zako wanawaza nini. Hii inaweza ikawa ni mbegu mbaya, lakini tukimwambia Mungu, Mungu akatenda, huyu akapata kilichokuwa cha kwake, hiyo mbegu tunakuwa tunaiua, hiyo mbegu tunakuwa tunaiondoa, hiyo mbegu tunakuwa tumeifuta. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kamwite Mungu. Najua humu ndani kila mmoja na imani yake. Kwa nini? Kwa sababu msiba hauna mwaliko. Wako Wakristo, wako Waislamu, wako watu hawaamini popote. Hata kama unaamini kwenye hiyo miungu, lakini tamka kwamba huyu Gwamaka amelala kwenye njia isiyokuwa salama. Tunataka Mungu katende haki yako. Funika macho yako. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Mungu. Una rehema nyingi na una mamlaka mengi. Na Mungu, kwako hayuko aliyekuwa jasiri.
Asante Mungu wetu.
Kwako hayuko aliyekuwa jasiri. Kwako hayuko aliyekuwa na mamlaka.
Mungu ambaye hakuna jambo lolote linalowezekana kwako.
Yehova, tunakutaka alasiri hii.
Mungu
Tunakutaka alasiri hii.
Mungu
Aliyekwenda kutenda kuondoa kwa sababu ya kumwondoa mpendwa wetu
sikia,
Kusudi la kuhusisha kwa kanisa, kwa taifa, kwa familia, kwa ukoo, mahala popote alipokuwepo, awe yuko kwenye shimo, awe yuko kwenye pagara, awe yuko kwenye eneo lolote, tunakutaka e Bwana.
Ulikuwa umemweka mpango wako. Bwana,
Nenda ukatende, nenda ukafanye, nenda ukaachilie nguvu yako, mkono wako, mamlaka yako ikasimame Bwana.
kila ukamtafute mwenyewe na unajua
Awe yuko kwenye maji, awe yuko kwenye shimo, awe yuko kwenye pori, awe yuko kwenye pagara, awe yuko kwenye eneo lolote, Mungu tunamtaka akawe peupe, akawe peupe, akawe peupe, akawe peupe, ili jina lako likatukuzwe.
ukamvute na kumweka kwa uweza na
Mtoto wako Mungu tumemleta kwenye madhabahu hii, si kwa bahati mbaya, si kwa bahati mbaya, tumemleta kwa kusudi lako, tumemleta kwa mpango wako.
Yosefu Mwandenuka. Ilikuwa ni mchana nikiwa napita, nimkuta huyu kijana ambaye amepata madhara haya ya kuchomwa kisu. Aliniamkia, tukasalimiana, nikapita, nikamwacha. Muda mfupi baadaye nienda kuangalia mpira kwa Sengo. Ghafla nikakuta watu wanasema tufunge ofisi, wahusika wanakwenda kutoa msaada, amechomwa kisu, anaitwa Gwamaka. Kwa wakaenda wakatoka, na sisi tukafunga, tukafuata, tukafika kwenye tukio, tukakuta damu. Yeye tukafuatilia na walikompeleka, kama wamepanda bajaji wanampeleka hospitali. Mimi ndivyo ninavyojua. Limetusikitisha mno mno, limetusikitisha sana. Hati na kijana mwenyewe alikuwa ni mpole, mtu wa watu, tunaongea vizuri, mwenye heshima. Nakuja kuuliza, wanasema kaka yake ndiye aliyemchoma kisu.
Mimi naitwa Mchungaji Brighton Kiomba, mkazi wa Twiko, mtaa wa Airport hapa Mbeya, kata ya Iyela. Hapa nilipo ndio mahali ambapo tukio limetokea la mtoto wetu wa kiume ambaye amemuua mdogo wake, mama moja baba moja. Ni kijana ambaye amekuwa na maadili ambayo amekuwa yametushinda kwa kweli. Amejihusisha katika kuvuta bangi sana na matukio mengi ambayo yamekuwa tishio katika familia na ndugu zake, jamii tunaishi nao karibu. Lakini jambo hili linatusikitisha sana kwa sababu tunaona ni kama ni roho ambayo imekuwa ikizunguka kwenye familia baada ya baba kufa, japo kwamba baba alikuweko pia alionyesha nia hiyo hiyo, kutokuwa mtoto mtulivu, kumtishia babake maisha. Nimejaribu kama mchungaji jirani yake, nikampeleka nikaenda kanisani. Baba alishangilia sana, lakini hakuwa mtulivu kuendelea kusikiza neno la Mungu. Akaendesha maisha yake anavyotaka. Najua swala la imani inahitaji uhuru tuliopewa na Mungu ambao mwanadamu hawezi kukulazimisha ufanye. Tumeendelea kumwombea, lakini hakuwa ametulia. Sasa ilifika siku ambayo mbegu sasa imekomaa. Amemfuata mdogo wake. Huyu mdogo wake tena alikuwa msaada kwake, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa haishi kuishi na familia. Alikuwa amekuwa anakaa na mke. Huyo mke amezaa naye watoto wawili, wameachana, mke kaenda zake na yeye hashughuliki. Huyu mdogo ambaye aliyekufa ndio alikuwa analisha watoto wake, alikuwa anawalea. Lakini tunasikia jana jioni anamwambia nipe simu, simu ambayo ni ya mdogo wake. Anasema sasa kaka, nitakupeje simu yangu? Anasema nitakuua. Na ni kweli amedhamiria, amemuua. Ni jambo linalotusikitisha sana. Linatusikitisha kwa sababu ni watoto wetu. Naliona kwa picha kubwa kwamba ni roho ambayo imekuwa ikitafuta, maana imekuwa tishio kwa jirani yangu huyu, amekufa baba huyu, wamekuwa kitishiana, anataka kuwashambulia ndugu zake kwa kutishia kuwaua tu kwa sababu ya nyumba ya baba yao. Sasa jambo hili kwa watoto wetu wafahamu, sisi tulijenga au tulipanda miti, ni lazima wawe na moyo wa kujitegemea, sio kutegemea vitu vya watu waliokufa. Kama mzazi, nikiwa nina nyumba sio ya mtoto mmoja, Hata angekuwa mtoto wa kike ni ya kwake pia. Anahitaji pia kupumzika mahali pale kama kuna hitaji, sio mali ya mtu mmoja. Hii tabia imekuwa ni tishio kwa familia nyingi, kuona mtu amekufa, mambo ya urithi haya amiliki yeye, na hii inasababisha maumivu mengi kwa familia nyingi, wanauana. Ningetamani watoto wetu labda pengine kuanzia shuleni turudi kuwafundisha, maana sisi ajira ya kwanza ilikuwa kilimo. Tulikuwa tunaoa kupitia kilimo. Tulikuwa tunao kilimo, wenye kufuga, wenye kutengeneza vile majembe, walikuwa wanafundisha watoto wao. Nafikiri hii elimu amali hii iwe mkazo kwa Tanzania kwa sasa, kwa sababu jambo linaloendelea sasa hivi, watoto wameacha kujitegemea, wanategemea vitu vya wazazi wao waliokufa. Ni hatari sana, ni hatari mno. Hatutakuwa na taifa tunakoelekea. Tuwe na watu ambao wanajitegemea, na pengine pia serikali iwaze juu ya hizi kamali kamali hizi, kamali mapulu hayo mapulu na hii matangazo ya kila siku, maisha ya kubahatisha. Maisha ya kubahatisha haya sio mazuri, tunapeleka taifa mahali sio kwenyewe. Mimi ni maoni yangu tu kwamba turudi kwenye misingi yetu. Watoto wetu tuwafundishe kazi ambazo tulikuwa tunafanya, walime, tuwafundishe kazi hizi za kawaida. Lakini hii ya kusubiri wazazi wafe, mgombanie kitu ambacho hakikuwa cha kwenu na wote mmekuwa wengi, ni shida kubwa.
Naitwa Innocent John Mwaipopo. Mimi ni rafiki na marehemu. Ugomvi ulianzia ni kwa kakake. Kakake alikuwa na mke na watoto wawili. Mwanamke alitoroka akaacha watoto wawili. Mamangu mimi akachukua jukumu la kuwalea. Alivyowalea mamangu alienda kukabidhiwa na serikali ya mtaa. Alivyokabidhiwa mama hao watoto akawa amerudi. Alivyorudi mama wa watoto, mamangu akaenda kuwakabidhi serikali ya mtaa, serikali ya mtaa ikawakabidhi hao kakake marehemu na mwanamke. Mwanamke alivyokabidhiwa watoto akaondoka nao asubuhi. Alivyoondoka nao asubuhi, kakake akawa ametufuata, akawa ametutukana matusi pale, akataka kutupiga, akawa ameondoka. Tulivyoenda kuita polisi. Ndo kaa imekaa imepita miezi kama miwili, ndo akawa amerudi jana, ndo amefanya tukio hilo hapo tukiwa tumekaa kibandani. Alikuja pale ametutukana, akawa anaondoka, akarudi na kisu. Nikamwambia rafiki yangu kimbia, yule hajapata muda wa kukimbia, akawa ameshafikiwa, akawa ameshachoma na kisu. Ile anataka kunifuata mimi, ndo nikawa nimekimbia kutafuta msaada. Ndo akawa amepotea moja kwa moja, hatujamuona mpaka sasa hizi.
Kwa majina naitwa Bisalom Mwambepo, diwani wa kata ya Iyela. Nimesikitishwa sana na kitendo ambacho kimetokea katika kata yetu, kwa maana mauaji ambayo yametokea katika mtaa huu wa Airport, lakini ndani ya kata yetu ya Iyela. Na nitoe wito tu kwa wananchi wa kata ya Iyela, tusijichukulie sheria mkononi ambayo inaenda kudhuru wananchi. Lakini pia pamoja na hayo, ni wasihi tu wananchi wote kwamba wanapoona kuna viashiria viovu, tunaomba washirikishe serikali kabla madhara hayajatokea kama tunavyoona leo hii. Kwa maana kama tulijua huyu mtu alikuwa na viashiria hivyo, tungeweza kumdhibiti mapema kabla madhara ya mauaji hayajatokea. Kwa hiyo na sisi kama serikali tunaendelea kulifanyia kazi kwa uchunguzi zaidi, lakini pia tunaomba wananchi tuwe watulivu katika kipindi hiki ambacho ni kigumu kwa kata yetu kwa mauaji yaliyotokea mahali hapa.
Jina langu naitwa Messi Ernest Mwakalinga, afisa mtendaji kata ya Iyela. Huyu Yohana Mgwasi alishawahi kuwa na kesi hapa ofisini kwa sababu hapo nyuma alitelekeza watoto wake wawili mwaka juzi, ambao watoto walikuwa wamekutwa tu sehemu na mwananchi mmoja, lakini yule mwananchi aliwaleta ofisini. Baada ya kufuatilia ikaonekana huyu Yohana Mgwasi pamoja na mke wake hawapo. Basi yule mwananchi akaamua kuishi nao wale watoto kwa kufuata taratibu na afisa ustawi wa jamii wa kata, akakabidhiwa na akaendelea kuwatunza.
Lakini mnamo mwaka huu nadhani ni mwezi wa 4 akawa amekuja huyo Yohana Mgwasi. Yule aliyekuwa anatunza watoto akaja kutoa taarifa kwamba amekuja lakini anataka kuwaiba watoto. Basi tulipomwita ofisini alikiri kweli kwamba walikuwa na ugomvi na mke wake, yeye akaenda Chunya, lakini huko Chunya alikamatwa kwa uhalifu mwingine na kufungwa. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho cha miaka takribani miwili alikuwa yupo katika kifungo. Sasa baada ya kutoka kwenye kifungo hicho akaanza kuleta vurugu kwa yule aliyekuwa anatunza watoto wake. Ndipo yule mwananchi akaomba basi akabidhiwe watoto wake. Kwa kufata taratibu tukamwita ili tumkabidhi tukiwa na afisa ustawi wa jamii. Lakini baadaye hakutaka kutoa ushirikiano hapa ofisini kwa sababu alikuwa amekuja na mke wake. Akasema mkabidhini tu mke wangu, mimi nitawakuta watoto nyumbani. Baada ya mke wake kukabidhiwa watoto, yule mwanamke kesho yake tu akawa ameondoka na watoto kusikojulikana. Ndipo akaja hapa ofisini kuleta vurugu ya kwamba mimi nawataka watoto wangu, kwa sababu nyie mlimkabidhi yule mwanamke, ninachojua mimi watoto wangu nataka mnikabidhi. Sasa baada ya kuleta hizo vurugu na akaenda pia kumletea vurugu yule alikuwa anatunza watoto, tukatoa taarifa kituo cha polisi tukiwa pamoja na afisa polisi kata. Tulikuwa tuna juhudi pia za kumtafuta na kumkamata. Ndipo jana tukasikia tena tukio lingine la uhalifu alilolifanya la kumchoma kisu mdogo wake kabisa, ambaye kwa bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo hili tukio limetusikitisha sana. Wito wangu kwa jamii kwa ujumla, ninawaomba sana. Sisi jamii tunaishi huku pamoja, lakini tunajuana vizuri kwa tabia. Ninaomba jamii, wananchi kwa pamoja, sisi wote ni walinzi katika maeneo yetu. Tunapoona tukio lolote au viashiria vyovyote vya ukosefu wa amani, ninaomba tutoe taarifa. Tusisubiri tukio likiwa kubwa. Tukio hata likiwa tu na dalili ya tukio dogo, vitendo vya uhalifu vinatokea vya mara kwa mara, ninaomba sana tutoe taarifa mapema kwa wakati ili tuweze kuchukulia hatua mapema.